Majina naitwa Richard Wafula. Mimi ndio incoming member of parliament Kimilili constituency.
Kabisa kabisa.
Asanteni sana.
Kabisa, lazima ushinde.
Unajua Mr. Speaker, leo hii bunge imenifurahisha sana. Kuna jamaa ameambiwa, kuna mjumbe ameambiwa kuja aseme ni nini yenye hii serikali imefanya kwa huu muda wote wa miaka 3. Kitu ya kushangaza, amekuja na kusema na kutetea ya kwamba Ruto aliwapatia mbolea ya bei rahisi. Akasema vile gorogoro moja kwao ni shilingi 40. Unajua kitu yenye serikali imefanya, Ruto anataka tu ufikirie maneno ya tumbo. Jamaa anasema kule kwao Lugari mahindi sasa imeshuka bei. Imeshuka bei lakini SHA haifanyi. Imeshuka bei lakini kule Lugari hakuna barabara bwana. Nataka kuambia watu ya kwamba watu wenye wako two term, at least support hii serikali na akili bwana. Unajua hata saa hii Ruto anaweza sema ya kwamba Alshababu wanakuja kesho, na unasema yeye wacha wakuje, kwa sababu hausikii hiyo statement and you are not reading in between the line. Defend, hata kama kitu ni mbaya, sema ni mbaya, hata kama ni mtu yako. Ni mtu wako, Ruto ni mtu wako ndio, lakini kama ni mbaya anaenda wrong, lazima tumrekebishe. Wewe unasema two term na kwenu shamba yenu hata ifiki eka moja. Ruto ameiba shamba karibu eka maelfu ya elfu hapa Kenya.
Eh.
Yes,
Kesho kotini.
Member Ruto, order, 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 order.
watu wameiba mashamba bwana.
Kesho lazima tutafute baba kwa aende
Order, order, order. Order, order.
Yes.
Order. Order. Member, unamaanisha wale watu wenye wako na shamba kidogo, Ruto ndiye ameiba shamba zao?
Ruto ameiba mashamba. Wacha niendelee. Nyinyi mnasema hii serikali inawasupport. Hii serikali haiwasupport bwana. My friend, saa hizi wewe na watu wa kwenu na wewe na kura yako. Huyo Ruto ambaye unasema anafanya kazi, hajafanya kazi. Saa hii enda kwa serikali ung'ang'ane kujitetea uone. Mr. Speaker, kuna kitu yenye nafaa ujue ya kwamba kuna jamaa alifanya kazi hapa Talanta kwa hii uwanja ambayo inajengwa, alidai pesa yake, baadaye alijipata kwa shimo, alipigwa na akarushwa kwa shimo.
kabisa. Sami. Kabisa.
Postmortem ilifanyika, kama ni accident alirushwa hapo, mbona kulikuwa na alama na kulikuwa na alama ya kichwa na alama ya mgongo. Hao wafanyikazi walipwe pesa bwana. Saa hizi tunataka serikali ya kufanya kazi. Malawi vijana walichagua mzee, mzee anafanya kazi. Tunataka system yenye inafanya kazi bwana. Tunataka hii Gen Z iamue ni mtu mgani mwenye anaenda kufanya kazi, sio watu wa kujitakia. Kwa hivyo tukisema Ruto unaenda nyumbani, unaenda nyumbani na usikasirike. Kama wewe ni rais mzuri, mbona unakasirika ukiambiwa utoke? A good dancer must know when the time to leave the stage.
Kabisa.
Wewe kama ni kiongozi unaachia wengine wakuja waongoze.
Mwingine pia
Kiongozi huwa akatalii kwa kiti. Didmus Barasa aliniambia ya kwamba yeye ametosheka na Kimilili na aka anaenda kusimama Bungoma governorship. Mimi niende kama MP.
kabisa.
Yes. Tunataka viongozi bwana, sio mtu wa kukatalia pale. Baada ya MP mtaniona pia mimi ndaomba governor ya Bungoma. Baada ya governor pia mimi ndaomba kiti ya president hapa Kenya.
Bwana, tuko chache.
Asanteni sana na washukuru.
Hebu ifinye, ifinye. Malizia hapo. Nini?